Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia GA Power TV. GA Power TV. Mambo vipi? Naitwa John Justin John Alet. Ni kusitu kama ndo kwanza umejoin na sisi, fanya kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe, kisha turn on notification ili kusudi wa kwanza kupata taarifa zetu. Bwana, kuna baadhi ya watu wamekuwa wakidai kwamba ukiishi katika nchi ya Tanzania na ukawa mfuatiliaji mzuri sana wa mitandao ya kijamii, kiukweli hautajutia kuishi katika nchi ya Tanzania. Ili kutokana na vimbwanga ambavyo vimekuwa vikiibuka kila iitwapo leo. Sasa siku ya leo kupitia ukurasa wa Wasafi, kuna posti ambayo ilipostiwa ikimuhusisha mwanadada kutokea nchi ya Kenya anatambulika kwa jina la Shakila, ambaye yeye alisema ataanza kufungua DM za watu kwa kuchaji $50, ambao kwa shilingi za Kitanzania ni sana 117,000. Sasa siku ya leo modo maarufu kutokea nchi ya Tanzania, hapa namzungumzia CALISAH, kwa ule msimfahamu jamaa amekuwa akipiga piga picha fulani hivi za kutambulisha jezi za Simba, jamaa na body body fulani hivi rangi imekaa. Ameibuka na kudai kwamba yeye ndio mwanaume anayepokea DM nyingi zaidi za wanawake East Africa, na kueleza kwamba ana DM za mastaa zaidi ya 23 na hana muda wa kuwajibu. Bwana CALISAH amelifanya hili kwa kuvujisha DM za mwanadada Shakila ambaye ameonekana kuwa alikuwa akimsumbua katika DM yake, lakini kwa chini aliambatanisha caption ambayo ilikuwa ikisomeka hivi, nitanukuu: hawa ndio maslay queen wanaosema wanataka walipwe kujibu DM. Akaweka icon ya kushangaa hivi au kuuliza, akaweka icon ya kuuliza. Akaendelea kwa kusema, anyways, na master wenu zaidi ya 23 in my DM na bado sina time. I don't think kuna mtu ana DM nyingi za wanawake zaidi yangu East Africa. Have been that guy my whole life. Lakini zaidi akaambatanisha kwa kuvujisha zile picha za DM ambayo inaonyesha Shakila alikuwa akimsumbua ndugu yetu CALISAH, modo maarufu kutoka nchi ya Tanzania. Lakini CALISAH hakuishia hapo, yeye mwenyewe pia kwa sasa ataanza kutoza kiasi cha pesa ili kusudi aweze kujibu DM zao. Okay, hicho ndicho ambacho nimeweza kukifanya siku ya leo, lakini nikuulize tu kwako mtazamaji, utakuwa tayari kulipa kiasi cha pesa kwa ajili ya kujibiwa na ndugu zetu kama ambavyo wameweza kutangaza hapo kwamba mwanadada yeye anataka $50 tu kusudi aweze kukujibu, lakini CALISAH naye ameenda zaidi. Je, utakuwa tayari kutoa kiwango hicho cha pesa ili kusudi kufanya mawasiliano nao? Unaona nafasi nzuri ya kutoa maoni yako katika mitandao yetu ya kijamii, tuweze kujua kwamba je, kwa hiyo swala itakuwa sawa au itakuwa ni ubatili. Hii ilikuwa Related Voice ya John Justin John Alet. Kwa sasa nitakuwa kama nakuacha, lakini nikusii tu endelea kutufuatilia kwa taarifa nyingi na nyingine zaidi. Kwa sasa acha nikwambie bye bye. Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia GA Power TV. GA Power TV.